James Ole Kiyiapi, katibu wa Wizara ya Elimu, jina lake linazidi kutajwa kila kuchao kutokana na azma ambayo ameitangaza ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Kibarua kikuu bila shaka. Hayo na mengine mengi ndiyo yaliyonipeleka hadi mji wa Eldoret ambapo ni nyumbani kwake Ole Kiyiapi na jamii yake.
Huwa ninaenda kanisa na jamii na familia yangu, tunaenda tunamaliza kama saa 7 hivi, tunaenda lunch hapa kwa club ama tunaenda nyumbani. Huwa ninapumzika tu kidogo, alafu kama ni kurudi Nairobi ninarudi.
Wengi wanamtambua Kiyiapi kama mfanyakazi mkuu wa ofisi ya umma, lakini ana sura nyingine. Yeye ni mhubiri. Mipangilio yetu ikiwa Jumapili ilikuwa ni pamoja na mwaliko katika kanisa la St. Matthews ACK Eldoret. Alikuwa ndiye mnenaji wa neno, na nani mwingine wa kumsindikisha ila jamii yake, akiwemo mkewe Bi Kiyiapi na bintiye waliosalia nyumbani. Wengine tayari wanafanya kazi hapa jijini Nairobi.
God is alive and God is real and God is waiting upon us to receive. He wants us to receive. He's ready to give us. He's ready to give us a kingdom.
Ujumbe wake Jumapili hii ulikuwa na uzito mkuu, jinsi ya kuwa Mkristo katika karne mpya yenye mabadiliko ya teknolojia. Ni kawaida ya Kiyiapi kuvalia kofia mpya ya mhubiri Jumapili, shughuli anayoichukulia kwa umakinifu mno. Kwake kuwa karibu na Mola ni muhimu. Sawia na imani yake, kuta nyumbani kwake ni zenye maandishi tosha kuhusiana na mtazamo wake kimaisha.
Na nimejaribu nikiwa PS wa environment, watu wanajua nimefanya nini. Hata nikiwa PS wa matibabu nilijaribu kusongesha inji vile nilivyoweza.
Na kwa kweli azma hiyo imedhihirika kupitia jinsi wageni wanapoingia kwake nyumbani kwa ushauri mmoja au kubadilishana mawazo. Tayari chama ameshakipata ni RBK.
Hata wale ambao wako na mapesa, sifikirii yani kuonea kiti cha urais ni jambo ambalo mtu lazima aende mfuko yake kutafuta pesa na kutoa pesa na kufanya kazi hiyo, kwa sababu ni kazi kubwa. Mimi kawaida nitaenda kwa Wakenya wenzangu, wale ambao wananiamini, wale ambao wanajua ninaweza na watanisaidia.
Ole Kiyiapi ni mtu ambaye anamcha Mungu, anampenda Mungu na anapenda nchi yake. Wakati umewadia wetu sisi wa Kenya tuchague viongozi ambao wanaumcha Mungu.
Tumeshachagua tayari ile gari tutatumia, chama chenye kitawezesha yeye kuona kwamba amekuwa rais wa nchi ya Kenya.
Na tunakaa manyumbani, tunakaa tukisema hawafanyi, na hatutoki hata Wakenya watuone.
Ole Kiyiapi pia ana kofia ya kuwa baba na mume. Amesalia na binti hawa wawili. Akiwa hapa Eldoret ni fursa yake ya kuwa baba na mume, mkewe akiwa na tabasamu kubwa na ngao muhimu kwake. Ole Kiyiapi hakuwa na budi kukumbuka walivyoanza kuchumbiana miaka karibia 25 iliyopita.
Huyu dada yetu, yani Lucy, sasa alikuwa dada yangu wakati huo, anakuja kuhubiria mama yangu. Alafu tukajuana hivyo, tukaandikiana tu mabarua. Mimi nikiwa Alliance na yeye akaenda kusomea Scott Theological College. Sasa nilipokuwa na maswali mbalimbali ngumu ngumu, hata kwanza ile maswali ya kuuliza mambo kama sasa hao wasichana wakinisumbua sana nitafanya nini?
Boy girl relationship.
Sasa yeye ni kama namtrust yeye.
Sikuwa nafikiria ati tunaweza hata kufikiria juu ya ndoa. Tulikuwa marafiki. In fact, wakati aliniuliza kuhusu ndoa nilicheka nikamwambia, ai, na urafiki wetu utaenda wapi?
Kando na hayo, angali baba ya wasichana hawa ambao bado ni wadogo, amekuwa kielelezo kama baba na kusudio la kuwa na azma ya kuingia ikulu kwao sio hoja.
He wants first to help others so that he can think about himself first. And also, when these elections are coming, me, I just believe in God, because it says in the Bible that when you believe in God, people of God shall not be put in shame.
He worries about us, yeah, even when he's not, he's out country, and he also takes care of children in schools.
Ni maisha ya Ole Kiyiapi kwa mtizamo wangu, kiongozi ambaye ana unyenyekevu na ambaye anasukumwa na ari ya kuleta mabadiliko na sura mpya. Na ilipowadia wakati wake wa kurudi jijini Nairobi, Kwa kazi yake ya kawaida kama katibu wa Wizara ya Elimu, ni mkewe anayemuaga, akitumai kuwa hatokawia sana kabla ya kurudi nyumbani, kwani wanasema jamii ndiyo msingi thabiti wa yote. Ann Ngugi, makala ya Darubini, KTN Leo, Eldoret.